Basi sawa, ila nikwambie kitu kimoja. Zero siyo namba, ila ni namba inapokamilishwa na namba nyingine. Unapohitaji 10 lazima zero iwepo, na mimi ndo ni namba katika hichi kijiji. Fine, tafanya. I'm good.
Tutaonana wakati mwingine.
Shoga yangu, yani namuonea huruma sana Shere.
Shida ni hisi.
Lakini sasa huyo anayependwa ndo hamtaki.
Sasa hapo cha kukushauri tu shoga yangu. Wewe si shoga kwa damdamu. Wewe na kamshauri kwa sababu anakuelekea kwenye kubaya.
Yaani kama kumshauri nishamshauri sana, lakini bado ana msimamo wake ule ule. Anampenda mwenyewe, anasema ipo siku tu atamuelewa.
Ndio endelea, masi hamtaki. Mwana mwenyewe ndivyo hamtaki. Kwa endelea tu kumshauri.
Niendelee kumshauri vipi mie na kila nikimshauri hakubali?
Atakubali tu, kwa nini asikubali?
Labda nikajaribu tena mara ya mwisho, lakini sidhani.
Ndio hivyo. So, kwa sababu kwa matendo ya yule mwanaume na kwa unavyomshauri atakuelewa.
Yaani nimekusubiri kwa hamu, manake siku ngapi sijui, kila siku unaniambia oh, niko busy sijui nini. Kwa hiyo nilikuwa nimekumisi hatari hatari.
Na utanimisi kweli? Maana sasa hivi naelekea zangu Bombani.
Unaona sasa mambo yako, yaani wewe muda kidogo tu sababu, kidogo tu sababu. Sasa hayo maji kwani yanaondoka kule?
Sasa tunamaliza kazi zangu afu tunakutana baadaye.
Anasikia? Yaani mimi Bombani nakupe.
Ndio hivyo Atrash. Wewe nenda tukaendelee kumshauri sababu anakuelekea pabaya rafiki yako.
Maji yakisha kumfika shingoni mwenyewe atajua.
Macha moto nakipata.
Acha moto atakiona.
Aya, ndio hivyo. Mimi naondoka.
Haya, basi wewe wahi, tutaonana siku nyingine.
Kucha silali, akili yangu inakuwaza wewe, hali yangu si shwari, bila kumbato nalala mwenyewe. Oh, labda nikupe habari, moyo wangu haujakubali kuachana, nisiko tayari, nisamehe penzi tafadhali.
Uwezo wa kukileta juu, na kilicho juu na uwezo wa kukileta chini, na kilicho mbali na uwezo wa kukileta karibu. Kuicheza ngoma isiyo kuhusu, mwisho wa siku nitakutia marazi. Umekuwa Shilawadu?
Mimi sio Shilawadu, yani mimi sijui chochote.
Niangalie basi. Unachukuliaje? Nimeshacheza ngoma kibao, nitendeje na wanangu, oya na wanangu, nipande mlimani teremshe mbonde, nitendeje na wanangu, ulezi mamao shanlemea. Unataka upate ulezi sio? Fatash, nitakutia kwenye ngoma za kichawi. Nataka nitendeje na wanangu, oya na wanangu, nipande mlima niteremshe bonde, nitendeje na wanangu, ulezi baba ushanlemea. Unahitaji sasa na kuheshimu. Hii namba 10 nitakupoteza. Potea!
Sijui nimwambie mama. Je, nikimwambia ataniambiaje? Hatonisema? Ah, lakini huyu mama yangu kanizaa, kwa nini asijue matatizo yangu?
Unampenda mjomba wangu, anakosa amani kwa ajili yako. Kwa hiyo unahitaji uguse udongo au huhitaji uguse udongo?
Hiari yako. Asiyesikia la mkuu huvunjika guu. Kama unalitafuta kivulini, utakuja kulila jua kali, peupe jua kali, kila mtu anakuona.
Mama, mama, sijui utanielewa nitakachokuambia. Mimi nampenda Alman, na mjomba wake Alman hataki hata kuniona.
Vijana, Mzigunga, Mkulo, Msigi na mti wa Mungu, nimeyachukua yale majani nikayatwanga twanga kwenye kinu, nikayachukua yale nikayatia kwenye dishi, huku nikawa inachemka. Dawa yako iko jikoni na itafika wakati utainywa, maana bongo amemaka moto te kasi moto ememaka bongo. Pesa haiwezi kumbeba mtu, ila mtu ndo ana uwezo wa kuishika pesa. Na mimi ndo gwiji katika hichi kijiji, mimi ndo mfalme katika hichi kijiji, mimi ndo king wa king katika hichi kijiji. Itafika wakati hiyo ishu ambazo mnakaa maskani mkanijadili mimi, mkanizungumzia mimi, itafika wakati itakukosti, itakukosti kijana.
Umemaliza? Nakuuliza, umemaliza? Hii sura popote utakapoiona iache kama ilivyo, na isitoshe, licha ya hivyo, popote pale utakaponiona muone kama baba yako mzazi analala na mama yako.
Lingo lingo sina mwana lingo akululinga. Lingo lingo sina mwana lingo akululinga. Lingo lingo sina mwana lingo akululinga. Ae akululinga. Akululinga. Lingo lingo sina mwana lingo akululinga. Lingo lingo sina mwana lingo akululinga. Ae akululinga. Ae akululinga. Lingo lingo sina mwana lingo.
Umefikaje hapa?
Mi hai promesso di restare in queste sei partito perché hai fatto questo sì. Bongo amemaka moto te kasi moto amemaka bongo. Nafikiri umenielewa eh? Pesa haiwezi kumbeba mtu, ila mtu ana uwezo wa kuishika pesa. Kijana, ni kule tukulane.